Lakini kenye tunaomba tu ni usaidizi juu bwanake hana kazi yoyote, sister yangu tu pia ako. Na hao watoto kama hao wanataka usaidizi kama maziwa nini, ndio waweze kufanya nini, kukua, kusurvive. Sasa kenye tunaomba tu ni usaidizi kama hiyo tu, hao watoto wapate kupata usaidizi kama hiyo.
Okay, asante sana, asante sana Quinta. Labda niko na shosho. Shosho Mlembe.
Mrembe.
Labda wewe useme nini, wewe sasa uko na wajukuu ambao wamepatikana kwa msichana mmoja kwa mara moja, kwa wakati mmoja. Wewe mwenyewe unajisikia namna gani na una jambo gani la kuweza kusema kuhusiana na hawa watoto?
Mimi naitwa Margaret Anyango. Mimi ndio mama ya msichana mwenye amezaa, amepata watoto watatu. Sasa mimi nimeshukuru Mungu, hata wakati nilisikia mtoto yangu amepata watoto tatu, nilishukuru sababu nasikianga tu na sijaona, naonanga tu kwa gazeti ama kwa TV, lakini nimeona kama imefika kwangu. Sikutarajia, lakini naomba tu usaidizi sababu hata mimi sina njia chochote. Baba yao alikufa, mali ameenda tena iko hivyo. Sasa ni asante, nashukuru Mungu na usaidizi ndio mimi nataka, nalia serikali asaidie hao watoto wakue, watoto vijana.
Asante. Baba msichana huyu alifariki.
E, alifariki.
Oh. Okay, sawa sawa msikilizaji, ndio hivyo vile vile mtazamaji ambavyo unavyoona hapa, basi ni kwa ajili ya wanaitisha usaidizi. Jambo kubwa ya kwamba wanaitisha usaidizi kwa ajili ya kuweza kulea hawa watoto, kwa sababu ni ngumu. Ikiwa mtoto mmoja inakuwa inatoa jasho, mtoto mmoja anatoa jasho kuweza kumlinda, lakini sasa hawa ni watatu, fikiria vile iko. Kwa hivyo serikali pia mnaombwa ya kwamba kuweza kuingilia kati na kuweza kusaidia mwanadada huyu pamoja na mumewe ili ya kwamba kuweza kulinda hao watoto kwa jinsi gani ambao wanaweza kufanya ya kwamba hao viumbe wa baraka ambao Mungu amewajalia weze kukua vizuri, wapate lishe bora na vile vile yote ambayo yanahitajika kwa ajili ya mtoto. Asante. Kufikia hapo basi mimi nataka niweze kulikunja, labda kama una jambo lako la mwisho. Wewe unashughulika na kazi gani na mumeo pia anashughulika na kazi gani?
Mi nashughulika tu na kazi ya ukulima na pia mume wangu anashughulika tu na kazi ya ukulima.
Asante sana. Kwa hivyo ameomba usaidizi kaunti, pia vile vile serikali ya kitaifa kuweza kuingilia na kuweza kuona kwamba mama kama huyu pia anapata usaidizi, maana hata kipato chao cha nyumbani pale inakuwa ni vigumu, kiko chini sana, maisha imekuwa chini. Labda nimuulizie, ilikuwaje sasa baada ya kuwa nyumbani kwako ukafunga safari kuja kwenu nyumbani ulikozaliwa?
Sasa sikuwa na wa kunisaidia kwa sababu hata mama ya mume wangu alifariki na pia baba yake akafariki. Sasa sikuwa na wa kunisaidia huko, ndio nikaona nikuje huku mama anisaidie, ndio nikaja.
Oh, mama ya mumewe pamoja na baba ya mumewe wote walifariki, wakakosa usaidizi jinsi ambavyo wanaweza kulinda mtu wa kuweza kuwasaidia, na ikawa kuona kwamba msichana arudi nyumbani, arudi kwa mama zake nyumbani, licha ya kwamba hata yeye pia babake akafariki, lakini ako na mama zake ambao ako nao, akaona kwamba hata kama anaweza kusaidia tu uji kidogo kidogo, basi namna hiyo. Lakini zaidi ya yote, naomba pia serikali iweze kuangalia kina mama kama hawa, kama huyu mmoja hapa, Velma ambaye anahitaji. Ni katika kijiji cha Sambakhalu, kijiji cha Sambakhalu ambayo kiko katika mtaa mdogo wa Bulovi, mtaa wa Kambiri, ambayo inapatikana katika wadi ya Isukha Kaskazini, eneo bunge la Shinyalu, kaunti ya Kakamega. Kwa hivyo mimi kufikia hapo basi niweze kulikunja jamvi langu ili niweze kurejea na kwenda kuweza kuangalia mbili tatu, nikunywe chai alafu nione mbili tatu. Basi mie ndani ya 102.2 FM kutokea katika kijiji cha Sambakhalu, jina langu ni Sajida Wycliffe, hashtag yangu ni Papa Sajida, ndani ya 102.2 Lubao FM, Uniting Communities.
Good.